Umekula? Eh? Umekula watu? Umeua? Umeua ngapi?
10, 10.
10. Umeua. Wewe ni mkubwa wapi? Wewe mkubwa wapi? Mkubwa wapi? Mkubwa eh?
Kiambu, Kiambu.
Kiambu. Umeshika Kiambu yote. Unauaga Kiambu. Unakujaga saa ngapi? Saa ngapi?
Saa 10 ya usiku.
Eh, unamchukua we na unamtumia.
Namnyonga. Namtumia mwana wake akimuuliza namwambia aseme anaumwa na tumbo.
Unamtumia kama nani?
Kunyonga watu, namnyonga.
Ananyonga na ananyonga watu na watu wengine eh?
Namnyonga yeye.
Kiambu na Kiambu.
Yeye alikuwa anafanya kazi.
Kiambu natumika vipi?
Alikuwa anafanya huko kazi.
Kazi gani?
Niliingilia Kiambu.
Ni klabu Kiambu. Uliingilia Kiambu ukitoka pande gani?
Alikuwa anafanya kazi ya nyumba.
Eh.
Nikaja kutembea kwa huyo bosi wake.
Eh.
Nikamtumia hiyo.
Ukamtumia huyu, ukamtumia eh? Amehangaika eh?
Sana. Hadi alipata mimba ikatoka.
Unalala naye eh?
Kulala pana.
Ni kumnyonga, ni kunyonga tu, ni kunyonga na nini?
Mimba akipata hapati itatoka tu. Kutoa mimba, kutoa mimba.
Unatoa mimba, umetoa ngapi?
Moja.
Moja. Okay, unamnyonga
Kumnyonga na mnyonga mzee wake akimuuliza anasema mwambie anaumwa na tumbo.
na Kiambu.
Kiambu ndo niliingilia huko.
Okay, chukua mizigo yako sasa, piga nduru uende. Unaenda wapi? Kimbia kuzimu, kimbia. 2 3. Eh?
Ako wapi mzee wangu?
Eh?
Mzee wangu.
Mzee,
Nilikuwa nimekuja na yeye.
mzee, siulize watu mzee yuko wapi, siwaulize mzee yuko wapi jameni? Eh?
Sijui wamemchukua.
Eh?
Wamemchukua.
Ameenda wapi?
Sijui wameenda na yeye wapi.
Eh? Mzee wako anaitwa nani?
Chris.
Eh?
Chris.
Chris, si muite Chris.
Chris.
Sema Bwana Yesu, nipe mzee wangu, mzee wangu.
Bwana Yesu, nipe mzee wangu. Ako huku.
Eh?
Tulikuwa tumekuja na yeye ananipembeleza, anakataa kukuja.
Anakubebelesaga
Nikuje huku but nakataa, nampea my excuse.
kwa nini? Eh?
Nampea my excuse.
Unasema ni mgonjwa.
Anamwambia tuende Sunday hiyo ingine. Saa leo asubuhi akaniambia lazima tuende.
Eh. Sema Bwana Yesu, mwana wa Mungu, niokoe, sitaki shetani.
Bwana Yesu, mwana wa Mungu, niokoe. Sitaki shetani.
Father, I speak healing in the body and the spirit. Shh. Lala. I cover you with the blood of Jesus and the mighty power of the Holy Spirit. Amka. Yuko wapi? Mzee wako yuko wapi sasa? Yuko wapi? Mzee yuko wapi? Eh? Simsalimie basi. What happened?
Tulioana last year, so alipata ball, then nikimuuliza akaanza kubleed. So nikamuuliza nini shida, ananiambia tu hakuna, ikatoka hivyo.
Unanyongagwa usiku. Eh? Na nani?
Sijui.
Ulikuwa unafanya kazi huko Kiambu? Ukiwa kwa hiyo house girl, kitu gani kilitendeka kwako? Unajua?
Sijui.
Ujui?
Nilikuwa naenda kuomba, nasikia nanyongwa. Sitaki maombi, sitaki kwenda church.
Uende church? Uendage kanisa?
Saa hii naga.
Eh?
But sinaga hiyo moyo wa kwenda, ni venye mzee wangu ananiambia twende church, naona sitamwambia sitaenda.
Oh. Unamforce mnaenda.
Huwa namforce kila siku kila siku. Kama leo asubuhi tu nilitoka nikaenda kazi, juu nafanya kazi ya boda, nikapata accident, nikagongwa nyuma, nikaenda nyumbani nikamwambia leo liwe liwalo lazima tuende huko.
Oh, liwe liwalo.
Liwe liwalo lazima tutakuja huko. So nikamwambia wewe jitayarisha, akaanza excuse kufua kufua, nikamwambia hata ufue lazima tutaenda.
Oh. Oh, akaanza kufua.
So nikamwambia harakishe, akaharakisha tukakuja.
Kitu gani kinakukataza kwa kanisa?
Sijui. Nilikuwa naomba sana.
Ulikuwa muombaji.
Siku moja nikiwa kwetu church nikaomba, kuna mtu alikuwaga mchawi. Sasa tulikuwa tumekaanisha na yeye. Sasa roho ikanionyesha, nikaambia pastor.
Wewe, leteni mkono hapa. Semeni Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Semeni Bwana Yesu, mwana wa Mungu, nisamehe dhambi na makosa yangu, uniweke uhuru.
Bwana Yesu. Mwana wa Mungu. Sasa dhambi na makosa yangu uniweke huru.
Father, I speak healing in the body, in the spirit. I want to see you Sunday.